Sio kawaida yangu kupaza sauti juu ya mapenzi Nusrat, mpenzi wangu. Nilikuwa na sababu mbili tu za kukupenda. Kwanza, uliingia ndani ya akili yangu na kuchukua mawazo yangu yote. Pili, nilianza kuishi maisha wakati nilipoanza kuishi na wewe. Kuna nyakati mbili tu katika maisha yangu ambazo ninataka kuwa na wewe, sasa na hata milele. Maana tangu siku ulipokuja maishani mwangu, wewe ndiye kitu pekee ninachofikiria. Wewe ndiye sababu ya mimi kupumua. Wewe ndiye nyota ya anga langu. Wewe ndiye upendo wa maisha yangu. Jana usiku niliangalia angani na nilihesabu nyota kwa kila sababu ya kukupenda. Ilikuwa ikienda vizuri hadi nikakosa nyota hata moja. Ikilazimika kuchagua kati ya kupumua au kukupenda, ningechagua kupumua, kukuambia kuwa ninakupenda. Ikiwa unaishi kwa siku 100, nataka kuishi pia kwa siku 100. Maana si rahisi kuishi hata siku moja bila wewe Nusrat. Nahisi kama ninaweza kushinda dhidi ya ulimwengu huu mzima kwa mkono mmoja, wakati wewe umenipa mwingine. Haijalishi kilichotokea, haijalishi ulisema nini, haijalishi nini utafanya, daima nakupenda mpenzi wangu. Wewe ni maisha yangu, kwa sababu siwezi kufikiria maisha ambayo haupo. Najutia makosa yangu Nusrat. Bado nimezitunza picha zako kama navyozitunza mboni zangu. Meseji yako ya mwisho kwamba unitaki tena bado ipo kwenye memori yangu kama birth date yangu. Sijali jinsi ilivyo ngumu kuwa pamoja nawe tena, ila hakuna kitu kibaya zaidi kuliko kutengana nawe milele. Katika ulimwengu huu wa wazimu uliojaa mabadiliko na machafuko, kuna jambo moja tu ambalo nina uhakika, jambo moja ambalo halibadiliki, ni upendo wangu kwako. Nisamehe Nusrat, nakupenda mpenzi wangu. I love you. Simulizi hii imeandikwa na Abubakar Adam anayepatikana Instagram kwa jina la TheRealAdam_JR na kusimuliwa nami Almanus Mwasenga anayepatikana pale Instagram kwa jina la Almanus Mwasenga.